Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu yangu Muislamu, leo nakuletea hadithi ambayo inatuonyesha umuhimu wa kuchunga ulimi. Hadithi hii ipo katika kitabu cha Imam Tirmidhi. Hadithi ameipokea Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema, idha asbaha ibnu adama, pindi mwanadamu anapofika asubuhi, anapoamka, fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisana, hakika viungo vyote vya mwili vina unasihi ulimi. Fatakulu, vinasema viungo hivyo, ittaqillaha fina, ewe ulimi mche Allah kuhusu sisi. Fa innama nahnu minka, kwani sisi tuko nawe. Fa in istaqamta istaqamna, ikiwa utanyoka basi nasi tutanyoka. Wa in iwajadta iwajadna, na kama utapinda nasi tutapinda. Ndugu yangu Muislamu, maneno haya yana maana ya kutuonyesha sisi kwamba kiungo kiulimi ambaye ni neema kutoka kwa Allah, lakini neema hii ya ulimi tunapaswa kuuchunga ulimi, kutamka yale ambayo Allah anaridhika nayo na kujiepusha na kutamka matamshi ambayo yanaweza akazua balaa ama akaleta maangamizi katika jamii. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.